Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo umechezwa mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Benin, ambapo SteveMounie dakika 71 anapeleka majonzi kwa Tanzania kwa kuweza kufunga goli zuri kimichezo. Nasi Mpenja TV tupo hapa kukuletea kile ambacho kimejiri. Tunaenda kuzungumza na SteveMounie aliyefunga goli. Yeye alijifikiriaje? Alitumia nafasi ndogo sana aliyoipata na kuweza kufunga. Tunataka tujue anamfahamu mchezaji gani hapa Tanzania, lakini pia anayefahamu vipi nchi yetu adhimu ya Tanzania na iliwezekanaje kupata goli la ugenini dakika 71. SteveMounie huyu hapa anaongea. Congratulations for the win.
Yeah, thank you.
3 points in a away pitch. How was it possible?
How is it possible? We defend very well and we were clinical at front. That's the most important in football when you play well in each box, when you defend well, when you attack well, and then when you are clinical at front, you can only get only good results, and that's what we did.
A lot of chances were created in the first half, but no goals yet. How can you sum up this?
Yeah, I think chance on both sides, but we didn't score at first. Tanzania had some chances too. We saved one chance on the line. I think we played a good game. Tanzania, it's a very good team, and it's going to be hard at home against them as well on Sunday. So we will try to do our best again.
A tough really game, but very interesting. How did you manage to score there?
Yeah, he passed me the ball. I knew I was alone. I knew that was the only thing to do. And sometimes as a striker, you take your chance and it goes in, and that's what I did.
Do you know any Tanzanian player?
Yeah, Samatta, but I know him because he played in England. I used to play in England too, so I follow the England Championship, the England Premier League, sorry. And yeah, I know him because of that.
Congratulations and I wish you all the best.
Thank you very much.
Licha ya kupata maneno machache kutoka kwa SteveMounie, tunaye mshauri wa waziri wa michezo kule nchini Benin, naye ana haya hapa ya kutuambia. Sir, good evening.
Good evening.
How can you sum up the game?
Well, I think we did quite well, but Tanzania had a couple of chances to score. They played, I think at the beginning of the game, they were a little bit afraid, I think. But when they came back after the half time for the second half, they push up, they push us in our 18 yards. Our goalkeeper had a couple of good saves. And then on one of our only strike we score, so we are a little bit lucky. Yeah.
The game was divided in two sides. The first half was for you, but the second half was for TaifaStars Tanzania. How did you manage to score the goal today?
Well, it's a very good strike of SteveMounie, which is a very good striker. He struggled at the beginning of the game. In the first half, he struggled, losing a lot of balls. But he's very tough. He has a very strong mental. And then he came back for this strike in the top corner.
How do you rate the performance of Tanzania players today?
Well, I'm a former player. I was captain of Benin, so Yes.
You was the captain of Benin, right? Wow.
And I played in France.
Yeah.
I think they are very well organized. They have a couple of good players, very quick. In the first half, they had a couple of chances they could score, and especially one.
Yeah. It was one against one there.
Yes. But above that, I think it's a very good team. It's a very good team, good players, very well organized. But they missed too many goals to win the game.
Do you think they have an opportunity to qualify in the FIFA World Cup 2022?
To be honest, they have to come to Benin, and hopefully we will win this game. But I think so far it's the best team we met.
Why are you so confident like that?
No, I'm not.
No, I'm not so confident. No, I was talking about your team.
Yeah, you were talking about our team, but you said they come to Benin there and you will win that match.
Yeah. No, I said hopefully, of course, hopefully.
Hopefully, yes.
No, I'm not confident. You know, I'm a former player. I know what it's all about. You know,
Do you think one of the factors that has led to Benin to win this match is the experience of many professional players in your team?
Of course, of course. But what I think, you know, Tanzania created a lot of opportunities to score, and they didn't. You know, and they've been punished because of that. You know, but if we look at the game, I mean, the game is quite good. It's quite good but we've got a lot of players playing in Europe, and they know how to run a game. They know how to keep calm, even when they struggle, because the Tanzania team push us in our 18 yards for many times, but we did well.
Can you comment anything about the preparation of the game since you landed in Tanzania, how the preparation was, the calmness of the people? Can you comment anything about your welcoming in this country?
To be honest, I'm really surprised. The hospitality is just unbelievable. I really want to thank all people here because and there you can see the fair play of all the people down there. And I think you are an example for Africa. I really think so.
Thank you and congratulations.
Thank you.
Licha ya hayo tu, kadhalika tunao mashabiki na wadau wa soka hapa nchini ambao wamehudhuria katika mchezo huu, nao wana mengi sana ya kuongea. Licha ya wachezaji wao kutengeneza nafasi nyingi katika uwanja, bali nafasi ya goli ilikosekana kabisa, goli halikufungwa, nyavu hazikucheka. Wana haya ya kuongea pia. Mzima, unacheka wakati umefungwa.
Niko poa. Ndugu yangu, inabidi ucheke tu, maana utanuna mpaka lini? Huku wadada wanatufurahisha, huku wakaka wanatuhuzunisha. Kwa hiyo tunafurahi kwa ajili ya wadada.
Wadada gani hao?
Hao nani wanawake wale wa Tanzania Twiga Stars wanatuwakilisha vizuri South Africa. Kwa hiyo tunataka tuwape nafasi kubwa kwa sasa hivi. Maana wanawake wanasimama kipaumbele, wanapeperusha bendera. Wanaume mchezo wa wazi kabisa wametuangusha.
Unafikiri shida ilikuwa wapi leo katika mechi hii ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Benin?
Mimi sina lawama nyingi sana, ila lawama nawapa tu wachezaji. Sababu sijaona wakipambana. Mapambano yao yalikuwa ya kawaida, yani ile jasho halijatoka kupambania taifa lao. Kwa hiyo mimi yani ninachowaambia, kama wao wameweza kushinda hapa, basi na sisi tuende tukashinde kwao, ndio kilichobaki. Tukifika kule tujilipue, basi mechi inakuwa hivyo.
So nafikiri tunaweza tukafuzu kombe la dunia kama tunavyojipa matumaini.
Kwa kufuzu hapo hatutoboi.
Kwamba?
Hatutoboi.
Kwa nini?
Maandalizi. Ujue nakumbuka ile kipindi kile tunaenda ni Misri kule. AFCON Misri. Maandalizi yake tuliona hamasa ilikuwa kubwa, lakini leo hii tumekuja tu hapa hamna hamasa, hamna chochote. Unajua tele morali inafanyeje? Inapungua. Naona sana wao ili swala la ujue ni World Cup wafanyie mkazo.
Sophie, mimi nikutakie kila la heri.
Wote.
Nyota wa mchezo wa timu ya taifa leo unamjua?
Nyota mchezo wa timu ya taifa,
Tanzania Taifa Stars.
Mzamiru Yassin.
Wewe, kwani umempa yeye?
Shaka amejitahidi. Unajua kipindi cha kwanza alizingua zingua, lakini baadaye mwanaume akakaa akatulia, timu ikawa inacheza.
Kwa heri.
Asante.
Mimi naitwa Watan Abdulaziz akipanduka. Hii ni Mpenja TV. Ni kujuze kwamba K4S Security, kampuni kubwa sana ya ulinzi Tanzania, inalinda kidigitali, wanalinda vizuri mno, wanalinda katika kila aina ya kitu ambacho kinahitaji ulinzi. Wewe mwenyewe, biashara, nyumba, godown, wafuate K4S Security. Nyuma ya kamera ni msichana mrembo hodari kama chuma, Asha Kabuga. Mpaka wakati mwingine, hii ni Mpenja TV. Bye.